Mbona ufanye dhambi alafu unatetemeka, unatetemeka, unaona sasa vitakuwaje?
Why should you commit sin? Then you tremble. You tremble. You feel now, how will it be?
Nikijulikana hivi itakuwaje?
Suppose it's known, how will it be?
Nikijulikana hivi itakuwaje?
If I'm known, how will it be?
Yesu alichukua aibu ya kila mtu pale msalabani.
Jesus took everybody's sin on the cross.
Manake usione aibu.
The meaning is, don't be ashamed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usione aibu.
Don't be ashamed.
Ukiona aibu unamtukuza shetani,
When you feel ashamed, then you glorify the devil.
unampa sifa shetani.
You give honor to the devil.
Usione aibu.
Don't be ashamed.
Amekuonea yeye, umefanya dhambi.
He has oppressed you. You've committed sin.
Zaburi anasema aliyeonewa asirejee ametiwa haya.
Now, some say, one who is oppressed should never be taken back.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliyeonewa asirejee ametiwa haya,
One who is oppressed should never go back to shyness.
bali mnyonge na muhitaji
But the weak and the needy to praise the name of the Lord.
na walisifu jina la Bwana. Kusifu jina la Bwana, neno lile shetani amekuonea nalo, endo kalinene vile vile alivyokuonea,
Praising the name of the Lord, whatever the devil has oppressed you in, go and speak how he oppressed you,
vile alivyokufundisha.
how he covered and taught you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endo kalisema vile vile.
Go and share the same case.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endo kalisema vile vile.
Go and share the same case.
Ndugu mwingine alienda akafanya dhambi ya uzinifu, kisha akamwambia huyo dada, ukiulizwa usiseme nimeanguka na muongofu,
One brother went and committed adultery. Again, he told the lady, when you are questioned, don't say
usiseme nimeanguka na muongofu,
I backslid with a saved person.
mtu tu amenishika huko,
One has just caught me around here.
ni mtaifa tu, usiseme ni wa hapa kanisani.
Okay, this is a Gentile. Don't say from church here.
Akamfundisha hapo.
He taught her.
Siku ile hukumu ilipokuja, akaenda akaeleza hata vile alivyomfundisha,
At the time the condemnation came, she went and shared exactly.
hata vile alivyomfundisha.
However, he taught her.
Alisema tulifanya hii dhambi, kisha akaniambia nikiulizwa nisiseme nimezini na muongofu,
He said, whenever you commit a sin, then he told me when I'm questioned, I should not sin I've committed adultery with a saved person.
nimezini na mtaifa.
I've committed adultery with a Gentile.
Akamwambia huyo mhubiri, hilo neno lake limefanya kazi gani?
She told the preacher, now how has, because this one was the forgiveness.
Maana huyu anataka msamaha. Akikiri hivi ni ile dhambi, lakini haijasamehewa.
When he confessed that way, that is a sin, but it has not been forgiven because she never said the truth.
Maana hakusema kweli. Alizini kweli, lakini hakuzini na mtaifa, alizini na muongofu.
Fine, she committed adultery, but she never committed adultery with a Gentile, with a saved person.
Kwa hivyo akisema hivi alivyofundishwa, dhambi ni ile, lakini haiwezi kusamehewa, maana hakusema kweli.
So whenever she says that is a sin, but it can't be forgiven because she never said the truth.
Inasamehewa maana umenena vile ilivyofanyika.
It's forgiven because you've spoken how it was acted.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe mfundishe, mwambie usiseme, sema nimekutana na mtaifa huko,
You teach. Tell her, don't say. Say, I've met a Gentile around.
ndiye nilizini na yeye.
That's the one I've committed adultery with.
Siku ile akienda kuungama, anaeleza vile ulivyomwambia, maana hiyo ndio kweli na anataka kusamehewa.
At the time she goes for confession, she'll speak however you taught, because this is the truth to be forgiven.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anataka kusamehewa, kwa hivyo atasema vile ulivyomwambia wewe,
She wants to be forgiven. So she'll say exactly how you taught her, because that is the truth.
maana hiyo ndio kweli. Asiposema hivi, hiyo ni ile dhambi, lakini haiwezi kusamehewa, maana hakusema vile ilifanyika.
If she doesn't say that way, now the sin can't be forgiven because she never said how it was acted.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakusema vile ilifanyika.
She never said how it was acted.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakusema vile ilivyofanyika.
She never said how it was acted.
Zaburi anasema aliyeonewa asirejee ametiwa haya, bali mnyonge na mhitaji na walisifu jina la Bwana.
Psalm says, one is oppressed should never go back to shyness, but the weak and the needy to praise the name of the Lord.
Ulisifu jina la Bwana ni kusema ile kweli
Praising the name of the Lord is saying the truth,
ilivyofanyika.
how it was acted, how the devil oppressed you, how did the devil lie to you.
Alikuonea vipi huyo shetani? Alikudanganyaje? Sema vile alivyokudanganya.
Say how the devil lied to you.
Ukisema ile kweli, umekuwa ndugu, umekuwa mwongofu.
When you say the truth, then you become a brother. You become a saved person.
Ukidanganya unakuwa shetani,
Whenever you lie, you become a devil.
unakuwa shetani.
You become a devil.
Sasa utaona mashetani atakuja hapo sasa, wakwambia watu hawakutaki, wanakuonea.
Now you see the devil's visiting every time. They'll come and tell you people don't love you, people oppress you.
Nani alisema hivyo?
Who say this?
Nani alikuja kusema?
Who came and said?
Watakuzingira, ukasirike, na tena hujasamehewa hivi, hata ufanye nini.
They'll come and surround you, and you get annoyed. All the same, you are not forgiven. Whatever you do.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.